Leo nataka niongee na wewe kijana ambaye unaendelea kudanganywa mpaka leo na tayari umekuwa mtu mzima, lakini hujitambui. Mama yako anaendelea kukuambia kwamba wewe una baba, wakati baba yako yupo na bado anaishi. Ukijiuliza kwa nini mama yako anakuambia mambo kama hayo, utagundua kwamba baba yako na mama yako walitengana kutokana na sababu za kimaisha za hapa na pale. Baba yako akajitenga na familia, akaenda alikoenda. Bahati mbaya ama bahati nzuri, tunaweza kusema hivyo, wewe ukalelewa ujombani, ina maana kwao na mama yako. Alichokifanya mama yako ni kwamba alikuzuia usimjue hata mmoja wa ndugu zako, lakini watu ulioishi nao, watu uliokuwa nao karibu, walikuwa wa upande wa mama yako, ina maana wajomba zako. Ukakuwa na maadili hayo, ukalelewa ujombani, wanakuambia kwamba wewe una baba, ina maana baba zako ni wale unaoonyeshwa wajomba zako, ndugu zako wa karibu unaonyeshwa ni binamu zako, sijui nini na nini. Lakini naamini hiki ninachokiongea, kwa sababu wewe ni mtu mzima, utakwenda kunielewa ni kitu gani ninachomaanisha. Ni muda mwingi unadanganywa, lakini unatakiwa utumie akili, unatakiwa utumie busara ili uweze kuelewa hiki ninachomaanisha. Hivi umewahi kukaa chini ukajiuliza kwa nini baba yako alikukimbia kama unavyoelezwa na mamako? Mamako anakuambia baba yako alikukana ukiwa bado mdogo. Umejiuliza sababu ni nini? Au umewahi kumuuliza mamako kwa nini babako alikukana ama kwa nini babako alikimbia akajitenga na familia? Huwezi jua. Inawezekana mama yako ndiyo sababu, lakini mama yako hawezi kukuambia, kwa sababu akikwambia atakosa sababu ya kukufanya wewe ubaki kuwa mtoto wa ujombani. Maana akikwambia kwamba wewe una baba, utatafuta ndugu zako. Na ukitafuta ndugu zako, kwa sababu yeye ana malengo na wewe, hataki wewe kuwajua ndugu zako, basi ataendelea kukudanganya, kukuambia kwamba wewe una baba, wewe hujawahi kuwa na baba, wewe una ndugu hata mmoja, ndugu zako ni hawa unaowaona hapa. Hivi ushawahi kuona wapi mtoto ambaye hana wazazi? Maana bora uambie kwamba wewe una baba, kwamba baba yako alifariki, kwa sababu ikiwa baba alifariki, kufariki kupo. Lakini kama mtu anakuambia kwamba wewe unaga baba, huyo mtu anakufanya ukae katika maswali ambayo hayatakuwa na majibu hata siku moja. Lakini kwa sababu kupitia video hii, kupitia maelezo haya, unaweza ukafunguliwa kidogo, uweze kujifunza kitu ambacho kinaweza kukufanya uanzie wapi, inaweza kukusaidia ni wapi pa kuanzia ili uweze kujua ukweli. Hakuna mtoto ambaye anayejizaa mwenyewe. Ina maana kama wewe ni mtoto, ulikuwa mtoto, sasa hivi ni mtu mzima, ulizaliwa na binadamu ambaye ni mama yako na baba yako. Sawa? Na ikiwa baba yako alikukimbia ama alijitenga na familia, unatakiwa kujua sababu ni nini kabla ya kufanya maamuzi. Kwa sababu unavyojua wewe umejazwa maneno na upande wa mama, umejazwa maneno na mama yako. Ni kweli ni mama yako, ni lazima umheshimu kama mama, lakini ni lazima utafute kujua ukweli, kwa sababu si kila anachokiongea mama yako kwamba inaweza ikawa kweli. Unatakiwa usikilize pande zote mbili ili ujihakikishie kwamba umeelewa. Baadaye maamuzi yanabaki upande wako. Tambua hakuna baba mwingine tofauti na yule unayemkana leo. Tambua hakuna mtoto mwingine ama binti mwingine ambaye ni wa yule baba aliyekukimbia, kwamba nyinyi wote wawili ni watu wa kipekee kwa kila mmoja wenu. Namaanisha nini? Wewe ni mwana ama binti ya kipekee kwa baba yako, na baba yako ni wa kipekee kwako kama baba. Kwa hiyo usidhani kwamba chochote ulichokiambiwa kuhusiana na babako ni kweli, na pia simaanishi kwamba chochote ulichokiambiwa ni uongo. Kuna vitu ambavyo uliambiwa inawezekana ni uongo, na ili kujua kwamba ni uongo unatakiwa ufuatilie. Usikae tu umeridhika kwa sababu umelelewa ujombani, unaamini kwamba baba yako ndiye aliyekuwa na makosa. Kuna makosa mengine yanasababishwa na wanawake. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Ndugu yangu, umeshakuwa wewe ni kijana ambaye unajielewa sasa, na mimi sitaki uendelee kuwa katika mawazo ambayo yatakufanya wewe uonekane kwamba una fikra. Baba yako yupo anaishi, baba yako yupo amekuja mara kibao kwako kukuambia wewe ni mwanangu, lakini wewe uamini kwa sababu umejazwa maneno na mama yako. Mama yako amekuambia kwamba wewe unaga baba, wakati baba unaye. Malengo yake ni kukufanya wewe upotee, ubaki kuwa mwanaye yeye peke yake, wakati baba yako yupo. Hata kama baba yako ana jambo alilokufanyia. Tambua ndugu yangu, hakuna jambo lolote ambalo halina sababu. Matukio yote yanayotokea kwenye ndoa ni lazima kuwe na sababu, lakini unatakiwa kuchimba, unatakiwa kuingia kiundani zaidi ili uweze kuelewa hili lilitokana na nini na kwa nini hili lilitokea. Usichukue maamuzi ya kile ulichojengewa katika akili zako, kwa sababu umelelewa ujombani, umejengewa akili fulani ya kuamini kwamba una ndugu, ina maana ndugu zako ni wajomba zako. Lakini ngoja nikwambie, ndugu nao, cha kufanya ni wewe kukaa chini, kutafakari, utaweza kujua ukweli. Usikubali kusikiliza upande mmoja, na usijaribu hata siku moja kuingilia ugomvi wa wazazi wako, maana tambua, mwisho wa siku wote ni wazazi wako na wote ndio waliokuzaa. Kwa hiyo usijifanye kwamba wewe uko upande wa nani, kwa sababu tambua, baba yako atakuwa baba yako tu na atabaki kuwa baba yako. Mama yako ni mama yako. Unatakiwa kuwaheshimu wote, unatakiwa kuheshimu wazazi wako. Usiamini kila kitu unachokiambiwa upande mmoja. Hata kama angekuwa baba anakuambia kwamba wewe una mama, kuna sababu. Lazima ujue kwa nini una mama na lazima ujue kwa nini una baba. Haiwezekani niambiwe sina baba ama sina mama hivi tu na nielewe. Haya mambo yanaweza yakatokea pande zote mbili, lakini matukio haya mara nyingi yanakuwa kwa upande wa wanawake. Wanawake ndo wanajikuta mara nyingi wanakuwa na watoto ambao wamewakuza na wajaza vitu kichwani kuambia kwamba hawana baba. Sasa kulingana na matukio tunayoyaona yanaonyesha kwamba wanapotosha watoto. Matukio tunayoyaona yanawafanya wale watoto waishi katika hali ya kukosa amani, wanakuwa ni wanyonge katika maisha yao na inaharibu hata afya ya akili zao, ina maana kisaikolojia. Tambua kwamba malengo yetu ni kufanya tushare kile tulichokuwa nacho ili utoke hapa ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana jifunze kutoka kwangu. Bye bye.